Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada fupi na maombi kabla hujaenda kulala yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo tunamshukuru Mungu siku yetu ya tatu ya mfungo, na tumekuwa tukishughulika na uchumi na tunataka tuendelee kwenye kona muhimu sana. Tunapoongelea uchumi, hatuwezi kuacha kugusa swala la vita katika malango. Tunaona maandiko yanaeleza katika kitabu cha Waamuzi ile sura ya 5 mstari wa 8 ya kwamba walichagua miungu mipya ndipo kulikuwa na vita malangoni. Tunaona Biblia inaeleza kwa habari ya vita malangoni. Malango ni mahali ambapo vitu vinaingia vya kiroho vinaingia hapo kupitia malango, na ndio maana Biblia inaandika katika Zaburi ya 24 mstari ule wa 7 kwamba inukeni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Anasema ni nani huyo mfalme wa utukufu? Mungu hodari wa vita apate kuingia kwenye malango. Kwa hiyo malango yanaalikwa kufunguliwa ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Kwa hiyo tunaona malango ni mahali ambapo mfalme wa utukufu Mungu anaweza kaingia, halafu na giza pia linaweza likaingia. Yategemeana Mungu anayemiliki maisha yako ni Mungu yupi? Ni Mungu wa kweli wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ama ni miungu migeni? Sasa Biblia inaeleza ya kwamba pale walipoiruhusu miungu mipya kuingia kwenye maisha yao, vita ikaanza kupigwa malangoni. Hii vita ilikuwa inapigana na nini? Na zile baraka ambazo Mungu ameziachilia ziko malangoni zinapita. Vita ikaanza kuzizuia kwa sababu mwenye mlango ameruhusu miungu mingine. Kwa hiyo baraka haziwezi kupita. Mwenye mlango amepata muunganiko wa miungu mingine. Kwa hiyo baraka haziwezi kupita. Ndio hapo utakapokuja kuelewa kwa nini ukiota usiku unafanya tendo na la ndoa na mtu usiyemjua ama unayemjua, tayari unakuta asubuhi ukiamka, kama ulikuwa umeapply interview unapokea majibu ya kushindwa. Kama ulikuwa kazini unafukuzwa. Kuna kitu kibaya kinaingia. Nini maana yake? Ulipopata muunganiko na miungu migeni, vurugu zikaingia hapo, kinyume na zile baraka ambazo zimekusudiwa. Na ndio maana ukuta mtu mmoja, ninataka unielewe kwa sababu nawahudumia watu wengi, anasema nilipoota ndoto nashiriki tendo la ndoa nikashangaa mambo kesho yake yakaharibika. Hata ile mipango iliyo inaanza kukaa sawa sawa ikaharibika. Kwa nini? Kwa sababu vita iliingia malangoni, na vita ilipoingia malangoni, uliposhiriki tendo la ndoa katika ulimwengu wa roho ulipata muunganiko na miungu migeni. Kwa hiyo ghafla kwenye mlango kukawa kuna miungu migeni imekaribishwa na umepata miunganiko nayo kupitia kushiriki tendo la ndoa usiku kupitia ndoto. Tayari vita inaanza kupigana kwenye malango, kufukuza baraka zote kwa sababu umekubali kuungana na ile miungu migeni. Na ndio maana ni vyema sana huwa tunasema ukiota ndoto za namna hiyo unapoamka asubuhi, omba toba, omba toba, anza kukataa miunganiko ile, haribu miunganiko ile, fukuza ile miunganiko. Kufanya vile ni kwamba unaikataa ile miungu migeni kwenye malango yako. Yeyote ndoto mbaya inayokuja kwako, umeota ndoto mbaya, labda umeota majoka, umeota sima nini, yale yote yale yanaenda kuathiri kwenye mlango wako, mahali ambapo baraka zako zinapita. Unakuta kuna maagano unayaweka pasipo kujijua, moja kwa moja yanaenda kuathiri maisha yako moja kwa moja. Ukiona unazuiliwa kutoa sadaka, ujue kunacho vita inapiganiwa malangoni, ndipo ambapo baraka zinaruhusiwa kupita. Ukiona unazuiliwa kutoa fungu la kumi, ujue ni vita hiyo kwenye malango, mahali ambapo baraka zinapita. Ukiona unazuiliwa kusoma neno, ujue ni vita katika malango, kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe, huwezi ukamtenganisha neno na Mungu. Kwa unapolisoma neno unamkaribisha Mungu kwenye malango yako. Kwa unapofanya jambo lolote la kiroho ama unapofanya maombi, unaimarisha Mungu yule unayemwabudu kwenye malango yako. Kwa kuna baraka haziwezi zuiliwa kwa namna yoyote kama unafanya maombi na kama unasoma neno na kama unatoa sadaka na mafungu ya kumi. Malango yako muda wote yanakuwa hayazuiliwi.
Kwa hiyo vita malangoni, tuliongea kwa habari ya Mungu ameacha milango iliyo wazi mbele yetu, wala hapana awezaye kuifunga. Tumesoma hiyo asubuhi wakati tunashughulika na kona ya uchumi. Lakini kwenye hayo malango hapo ambayo yako wazi, huwa kuna vita inapiganwa hapo malangoni, inapiganwa vita ili kuruhusu uharibifu upenye. Shetani naye ameshikilia uharibifu, anataka upenyeze. Mungu naye wa agano ana maagano yake kwenye malango. Yamkini umeachilia sadaka mbalimbali na zile sadaka zinapiga kelele. Kwa inabidi zile baraka zije zipitishwe kwenye hayo malango. Zinakutana na vita isiyo ya kawaida kutoka kwenye malango. Nini maana yake? Adui naye anatamani kupita hapo hapo. Kwa hiyo utakuta kuna vitu ambavyo adui anavileta vinakushikilia ili kuimarisha utawala wake kwenye malango. Unakuta kuna tabia fulani imekushikilia, aidha ni uzinzi umekushikilia, umejiona kama hautoki hapo, lakini kumbe shetani anapambana kuhakikisha anaimarisha utawala wake kwenye malango. Kwa hiyo utajikuta mara unapoendelea kushikilia hiyo hali ama tabia fulani hivi, unaweza ukadhani ni ya kawaida tu, mara ghafla unajiona unawachukia watu, hauna upendo, una hasira, una mambo mengine kadha wa kadha, tabia mbalimbali. Unaona kama ni tu hizi tabia zinapita tu. Hamna kinachopita bure. Hizo tabia ziko hapo kwa ajili ya kumhakikisha ya kwamba shetani ndio anayekuwa Mungu wa malango hayo. Sasa kama shetani ndio analeta uharibifu kwenye, na yeye amesimama kama Mungu kwenye hayo malango yako, inamaanisha ni miungu migeni. Mungu yupo mmoja, ni miungu migeni. Chochote kitakachosema chenyewe ni Mungu kikakaa kwenye malango yako, ambacho sio Mungu wetu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, huyo ni miungu migeni, haitwi Mungu, anaitwa miungu. Kama Mungu. Ndio maana ukuta kwenye Biblia kuna sehemu ameandika Mungu kwa herufi ndogo, ujue huyo ni anaongelewa shetani, sio Mungu huyo. Mungu huyo anaandika kwa herufi kubwa, Mungu M kubwa. Kwa hiyo hata unapoandika taarifa zako, ukiandika Mungu ndogo haumtaji huyu Mungu, unataja miungu mingine. Na ndio maana kwenye Biblia utaona hiyo. Kwa hiyo angalia sana unapoandika hata ushuhuda, unakuta mtu anaandika tu namshukuru Mungu, anaandika herufi ndogo. Yaani pale hujui unachokiandika tu, unaandika vitu vingine kabisa na unachokimaanisha ni kitu kingine. Mungu wa herufi ndogo ni Mungu miungu migeni. Kwa hiyo unakuta kuna mtu mwingine kwenye malango yake kunamilikiwa na giza. Ni mpaka yapatikane maombi yenye nguvu kama haya tukienda kuyafanya dakika moja ijayo, yaweze kumuondoa yule Mungu wa herufi ndogo ile M ndogo, Mungu yule mgeni ambaye sio Mungu wa herufi kubwa ile mwanzo, herufi kubwa ile ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, huyu anayeitwa Yehova ama Yesu Kristo. Tunataka twende tukaondoe ile miungu migeni kwenye malango yako. Ni kitu ambacho unatakiwa ukichukulie ni serious, ni kitu ambacho ni muhimu sana, kwa sababu unaweza kukuta familia yako na yenyewe na miungu yake inadai haki zake kwenye malango yako. Unakuta ukoo na wenyewe na miungu yake unadai haki kwenye malango yako. Unakuta na wewe pia ulishaenda huko kwa waganga kienyeji na ukapotezea tu, kama hukuwahi enda, hukuwahi shughulika, haukuwahi kutengua katika ulimwengu wa roho. Unakuta na ile miungu na yenyewe ulivyoenda na yenyewe inadai haki, imekaa hapo. Kwa hiyo unakuta kama hautasimama kuharibu hiyo miungu na kuweka Mungu, ukamtangazia Mungu huyu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuwa ndio Mungu wa malango yako, basi ujue kabisa kwamba hayo malango yako matukio hayatakoma. Lakini ukimtangaza Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba ndio Mungu wako, ujue vioja vyote vya giza vinaondoka. Kwa tunapoenda kumtangaza Mungu wakati huu, nataka uende kwa imani. Nataka kuna kitu taona kinatokea kwenye maisha yako. Uchumi hauwezi ukapita wa kimungu kama malango yako hayamilikiwi na Mungu. Kwa hiyo ni lazima kuwe kuna jambo linatokea katika ulimwengu wa roho ili upate utawala mpya, utawala wa Mungu aliye hai. Nataka niende mbele za Bwana niombe sasa, na utamwona Mungu akifanya jambo jipya kwenye maisha yako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kwa shukrani kubwa sana, nikikushukuru kwa ajili ya siku ya tatu leo, mfungo wetu wa kwenda utukufu hata utukufu kwenye kona ya uchumi. Mungu aliye hai, asante kwa maana Mfungo huu unaenda kufungua milango mipya. Watoto wako wanaenda kuona neema na rehema katika maisha yao. Katika kona ya uchumi unaenda kuonekana kwa upya zaidi. Mungu liye hai, ninakuja mbele zako kama kuhani. Ninaleta toba kwa ajili ya maisha ya mtoto wako huyu. Ninaleta toba kwa ajili ya miungu migeni iliyokuwa kwenye malango yake kwa kujua ama kwa kutokujua. Ninaomba toba kwa ajili ya kuruhusu hiyo miungu migeni kuweza kutawala maisha yake na lango lake kutawaliwa na miungu migeni. Mungu liye hai, umesema walipoiita na kuiruhusu miungu migeni ndipo vita ikafanyika malangoni. Mungu liye hai, mahali ambapo wewe Mungu unapitisha baraka na adui naye anapitisha uharibifu. Mungu liye hai, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtu anayenisikia wakati huu. Ninakushukuru sana kwa ajili ya utayari wake wa kukukaribisha wewe uwe Mwokozi na Bwana wa malango yake, uwe kimbilio na malango hayo yawe ni wewe unayeyalinda na kuruhusu wewe tu na baraka zako kupenya na kuingia kwenye malango yake. Ninaenda kinyume na giza lote katika ulimwengu wa roho. Ninaiondoa miungu migeni kwenye malango ya mtoto wako huyu. Ninaiondoa miungu ya familia, miungu ya ukoo kwenye malango ya mtoto wako huyu. Ninaondoa giza lililokaa kwenye malango ya mtoto wako huyu. Natangaza na iwe nuru sasa katika jina la Yesu kwenye malango ya mtoto wako huyu. Iwe nuru ikatawale, nuru ikaongoze haya malango, nuru ikayamiliki malango ya mtoto wako huyu. Vichwa vya malango yake viinuke. We mfalme wa utukufu peke yako upate kuingia. Ninabatilisha giza lote na mamlaka zake. Nabatilisha uchawi katika jina la Yesu. Roho za giza zinazopita kwenye malango na kuleta hofu, la kuleta magonjwa. Malango haya yanaingiza uharibifu, zinaleta hofu, zinaleta magonjwa, zinaleta giza la kila aina. Mungu liye hai, ninabatilisha uharibifu wote kwenye malango ya mtoto wako huyu. Hakutakuwa na giza lolote litakalopenya mahali hapo kwenye malango. Mungu liye hai, nakushukuru kwa maana unaenda kumfungua mtoto wako huyu. Alizuiliwa asitoe sadaka ili malango yake yasikutangaze wewe Mungu kama mmiliki wa hayo malango. Akazuiliwa asitoe fungu la 10 ili malango yake yazuie baraka zisipite. Mungu liye hai, ninaomba rehema zako ukamfungue mtoto wako kwenye kona ya utoaji ili malango yake yakabebe baraka na adui asipate nafasi tena. Mungu liye hai, asante kwa neema hiyo ya ajabu sana. Asante kwa nguvu zako na ushindi wako. Ninayatangazia haya malango ya mtoto wako huyu yako mikononi mwako, Mungu wa kweli. Ninayatangaza malango ya mtoto wako huyu yanamilikiwa na uwepo wako, Mungu wa kweli. Hakutakuwa na giza tena kwenye malango, bali neema yako itayafunika malango haya. Uwepo wako utayafunika malango haya, Jehova. Na kushukuru sana kwa rehema zako nyingi na nguvu zako. Ninaomba Roho wa Bwana ukatamalaki kwenye malango haya. Roho Mtakatifu, ninaomba rehema zako kwa ajili ya mtoto wako huyo. Hatazuiliwa kutoa sadaka kwa ajili ya kuweka malangoni mwake. Hatazuiliwa kuitoa sadaka itakao kutambulisha we Mungu malangoni. Baba, ninaomba rehema zako zizidi sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na utamwona Bwana akiyatawala malango yako na utaona baraka zinaanza kuingia hapo. Nataka sasa ushike sadaka yako njema kwa Bwana, utaiachilia hiyo sadaka yako na utamwambia Mungu kupitia sadaka hii, we Mungu katawale malango yangu ya baraka, na utaona vile ambavyo Mungu anaenda kutawala hayo malango, na utaona mbaraka wa Mungu ukiingia kwa namna isiyo ya kawaida. Mungu wangu akubariki sana. Basi tutachukua sadaka yako utaiachilia kwenye lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.